Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika chaneli ya Padre Rogers Kiwango. Tuko katika Dominika ya 18 ya mwaka C wa Kanisa. Tajana katika Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 13 hadi 21. Injili yatoa mfano wa mpumbavu tajiri ambayo Yesu anasimulia akijibu ombi la mwanamume mmoja la kuingilia kati mzozo wa urithi. Yesu anaonya dhidi ya aina zote za tamaa, akisema kwamba maisha ya mtu hayatokani na wingi wa mali zake. Mfano huu unasimulia kisa cha mtu tajiri ambaye shamba lake lilizaa mavuno mengi. Badala ya kugawana mali zake au kuitumia kwa manufaa, mtu huyo anaamua kubomoa ghala zake na kujenga kubwa zaidi ili kuhifadhi mali yake yote, akiambia nafsi yake, nafsi, una vitu vingi vilivyowekwa kwa miaka mingi, starehe ule, unywe na ufurahi. Hata hivyo, Mungu anamwambia mpumbavu, wewe, usiku huu maisha yako yatatakiwa kutoka kwako. Yesu anamalizia mfano huu kwa kusema, ndivyo ilivyo kwa mtu anayejiwekea hazina lakini si utajiri kwa Mungu. Mfano huu unasisitiza upofu mkubwa unaowashika wanadamu wanapodanganya kwa kufikiri kwamba wanaweza kuepuka kifo kwa kujilimbikizia mali. Baba Mtakatifu Francisco wakati wa uhai wake alidokeza kwamba ubadhirifu ni jaribio la kuondoa hofu ya kifo, kutafuta uhakika ambao husambaratika tunapoufahamu. Maisha hayategemei kile mtu anacho au na uchaguzi wa busara ni wale ambao hujitajirisha sio kwa faida ya mtu mwenyewe, lakini kwa ajili ya Mungu. Kilicho muhimu kwa mbinguni si kile tulicho nacho, bali kile tunachotoa. Mimi nakualika tunaposherehekea Dominika ya 18 ya mwaka B wa Kanisa, tutafakari masomo ya siku ya leo yanayotualika tutafute utajiri wa kweli, utajiri wa kudumu, utajiri ambao tunaupata kumfuata Mwenyezi Mungu. Ndio maana hata Mtakatifu Paulo anatuambia tutafute mambo ya juu, tutafute mambo ya juu, tutafute mambo ya juu. Na mambo ya juu tunayoalikwa siku ya leo ni kutafuta hazina idumuyo mbinguni. Mimi nakualika siku ya leo ukiwa kama Mkristo.